Wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanawake hawa wajane wanatayarisha futari kwa jamii masikini na watu waliopoteza makazi mjini Idlib nchini Syria. Mji huo unaokumbwa na mapigano tayari umerekodi visa 42 vya maambukizi ya virusi vya korona. Ndio maana wajane hawa wamevalia barakoa na glavu wanapokuwa kazini kama tahadhari ya kujikinga na virusi hivyo. Kwa kutayarisha chakula hiki maalum, wanawake hawa wajane wanaanza kwa kukatakata mboga kisha kumimina mchele katika sufuria kubwa inayotumika kutayarisha chakula hiki cha watu wengi. Jamii inayopokea msaada huo hii leo imetayarishiwa wali, samaki na mboga za majani. Baada ya kumaliza kutayarisha chakula hicho, kinawekwa vizuri katika kontena za kuhifadhi chakula na kugawanywa kwa wakazi wa Idlib wanaoishi katika kambi za wakimbizi muda mfupi kabla ya wakati wa kufungua mwadhini au kufuturu. Wanawake hawa wanaopokea msaada kutoka kwa shirika moja linalojiita This is My Life, yani haya ni maisha yangu, wanatayarisha chakula kila siku na kuwalisha watu 300.
اللي هي لتحريك اليد العاملة طبعا بشهر رمضان المبارك. يوميا بهالمطبخ بنوزع 300 وجبة، هال 300 وجبة لأهلنا النازحين بالمخيمات.